Mjambo watu wangu, Bwana asifiwe, habari zenu. Ya nashukuru Mungu nimerudi kwa ofisi Mombasa, na moyo wangu nampa Bwana utukufu, na pia ninyi ambao mumefanya bidii kutazama video zangu na kuwa wenye kushiriki video zangu, nasema asante, nasema asante kwa wingi wenu ambao mmejitolea kutazama video zangu na kusikiliza. Na kuna wengi ambao mnauliza maswali katika business line, katika WhatsApp yetu. Nitapata nafasi nitawajibu. Wale mnauliza kwa channel hapa pia mtapata nafasi ya kujibiwa. Sasa leo ninataka kuzungumza, watu wengi wamepita ugumu sana wa mambo ya kufanikiwa upande wa pesa. Hata masuala mengi ambao watu wengi wananiongelesha, unakuta kwamba ili jambo la kuwa na ugumu upande wa kupata hela inakuwa ni mojawapo. Na hata watu wanaweza kuwa na matatizo mengine ya kiuchawi au ya kimajini au ya kilaana au matatizo fulani ya kiroho, lakini unakuta kwamba kuitatua inabidi uwe na njia ya kupata pesa ndio uweze kutatua. Kwa mfano, naweza nikapata shida ya kutatua jambo fulani la kiroho. Sasa unakuta kwamba ninayo product ambayo inahitajika kuuzwa, mtu anunue ndio aweze kutatua lile jambo. Au kuna huduma fulani inabidi ulipie, maana huduma zangu za hapa ziko tofauti na mambo ya kanisani. Maana kanisani tuhubiri bure, tuombea watu bure, na watu wanatoa kwa hiari yao. Watu wanatoa kwa hiari yao, wanamtolea Mungu wao sadaka zao, wanatoa matoleo yao kwa mioyo yao, fungu zao za kumi wanatoa. Lakini ukija kwa huduma kama hizi ambazo ninafanya kwa mitandao na nafanya hapa ofisini, unakuta hizi ni huduma ambazo ni za kipekee. Sasa zinahusisha watu kulipia, zinahusisha watu kununua madawa tofauti tofauti ambayo inaweza kutibu matatizo yao, niwatengenezee, kuweza kutengeneza dawa ile mpaka nipate mumea ama mizizi au tunda au jambo lolote ambalo linahusu viungo vile vitengenezwe ndio vitoke dawa ile. Ikiwa nimeshatambua shida ya mtu yule ni fulani ama ni tatizo fulani, sasa kutatua jambo hilo kiroho ninahitaji suluhisho ya product fulani, na hiyo product inatengenezwa na item gani na gani. Sasa unakuta kwamba kutafuta hiyo item zingine inabidi ninatafuta kutoka nchi kama Nigeria, Ghana, anazunguka katika Middle East, nipate viungo vile. Vitu vingine hapa Kenya inabidi uende katika maeneo mbalimbali ndio uweze kupata vitu vile. Jambo lingine, ndio upate vitu vile unatakana macho yako ya kiroho yawe yanaona, alafu pia masikio yawe yanasikia. Alafu jambo la tatu, uwe na maarifa, uwe umesoma, umeelewa kwamba hichi nikiunganisha na hichi matokeo itakuwa ni hichi na kitaweza kutibu hichi. Sasa ile kuzunguka na ile kutumia muda na pia kujinyima kutafuta ile nafasi, ndio watu wanarudisha shukurani. Sasa ile shukurani ndio ile pesa ambayo mnalipia product ile ambayo tunatengeneza jambo lile. Hasa unakuta watu wanahitaji pesa kwa kila maeneo. Sasa kuna njia ambayo nimeanza kuzungumza jinsi ya kuweza kujinasua katika mitego ya umaskini kwa kumtolea Mungu, kwa kizungu tunaita sacrifice. Kiswahili nafikiri nadhani mnaita kafara. Kafara ni sadaka ambayo inatolewa aidha kwa Mungu wa mbinguni ama kwa miungu. Ni sadaka ambayo inatolewa aidha kwa Mungu wa mbinguni au kwa miungu. Sadaka ile ambayo inatolewa kwa miungu ni sadaka ambazo kama unaweza kuchinja mwanadamu, unaweza kuchinja mwanadamu utoe damu yake, umwage damu ili wewe uweze kuendelea. Sasa kama utachinja mwanadamu ama mtoto, bora ni mwanadamu, ili uweze kuendelea kimaisha, uweze kufaulu vitu hivi vya duniani, basi ina maana mwenye amekuitisha hiyo sadaka, anayepokea hiyo sadaka, sio Mungu wa kweli, sio Mungu wa mbinguni aliyeumba mbingu na nchi. Maana Mungu aliyeumba mbingu na nchi hana haja na damu ya mwanadamu imwagike ndiyo aweze kukufanya wewe kuwa tajiri. Maana ni mwanadamu huyo anayetaka kufanikishwa. Hivyo basi Mungu wetu ambaye mimi namjua hawezi kuitisha sadaka ya mwanadamu, hawezi kuitisha kafara ya mwanadamu ili aweze kusaidia mwanadamu aweze kufaulu njia zake ama uweze kupenya katika maeneo unayotaka. Waweza kuwa na talent, waweza kuwa na kipawa alichokupatia Mungu, waweza kuwa una maarifa, umesoma sana, lakini hauna njia, haijafunguka. Sasa inakubidi uangalie kafara ya kutoa, lakini Mungu wa mbinguni, bado narudia, Mungu wa kweli, Mungu wa Israeli hawezi kuitisha sadaka za wanadamu, damu ya mwanadamu, ili aweze kufanikisha kifedha, kukufanya uwe tajiri au uwe na mali. Mungu ambaye tunamwabudu chini ya mamlaka ya jina la Yesu Kristo, haiwezekani. So ukienda popote katika kanisa lolote, madhabahu yoyote, shirika lolote, ama jumuiya yoyote ambao umejiunga au dini yoyote ambao upate kwamba wale wapendwa wanaitisha sadaka, inakubidi utoe sadaka, lakini ni ya mwanadamu, ili kwamba uweze kuwa na mali, uweze kupata hela, uweze kupenya, uweze kufunguka kimaisha na kifedha. Basi elewa kwamba yale madhabahu ama ile dini ama ile kanisa ama ile shirika ambao umejiunga nalo linahusika na shetani, ibilisi, mapepo, majini na maroho machafu yanayotokana kiuchawi na kiuganga kule. Uganga ule wa kigiza, uchawi ule wa kimapepo, maroho machafu ambayo hayatokani na Mungu wa mbinguni. Nafikiri nimeeleweka. Jambo la pili ambalo lazima uelewe, unaweza kutoa kafara lakini ni ya mnyama. Lakini kafara ile kama itatolewa kwa lengo la kuridhisha aidha jini fulani ama roho fulani ya giza imeitisha, ama maroho za mababu kwamba wamwagiwe damu ndio akuruhusu wewe kufaulu, kwamba lazima achinjiwe kondoo, ama shetani anakuitisha, ibilisi anakuitisha damu ya mnyama fulani, unamchinja kwa kuridhisha maroho yale ili aachilie uwezo wako wa kufanikiwa, ile roho yao iweze kutumwa kwako ikusababishe uweze kufanikiwa. Basi pia haikubaliki na Mungu wa mbinguni. Hapo utakuwa umetoa sadaka yako au kafara yako kwa mizimu, utakuwa umetoa kafara kwa mapepo, utakuwa umetoa kafara kwa majini, utakuwa umetoa kafara kwa viumbe ambavyo havikubaliki, utakuwa umetoa kafara maeneo pa makosa. Maana sadaka ya haki, dhabihu ambayo ni kafara, tunaita dhabihu ya haki ya kutolea Mungu. Dhabihu ni sadaka ambayo inatolewa ya damu, na kama utatolea Mungu wa mbinguni dhabihu ya kweli, na ni dhabihu lazima iwe ni ya damu, unaelewa? Na dhabihu ya damu ni mnyama, Mungu hawezi kuitisha mwanadamu, nimerudia. Sasa kama ni mnyama utatoa kwa kusudi la Mungu akufanikishe, unatolea Mungu wa mbinguni sadaka. Basi ukishachinja yule mnyama, lazima ugawanye watu wa kule, upatie maskini wa kule, mayatima wa kule, wajane uwapatie, watu wa kule, watu wasiojiweza, Gawanya mali yako hiyo nyama iende kwa watu wa kila. Unaelewa? Sasa ikiwa umeitoa kwa njia ile, basi lazima ni njia itakayofungua milango yako ya kwenda juu kimapato, kibiashara, kitaaluma, kikazi, kihuduma, kimaisha. Hiyo itakupenya kwenda juu, itakusaidia. Hilo ni jambo ambalo walokole wakilisikia wanasema damu ya Yesu inatosha. Walokole wakisikia wanasema bora maombi na kufunga. Maombi na kufunga na uwezi saidia mamaka aliyekuzaa. Maombi na kufunga uwezi saidia watoto wako wana njaa. Maombi na kufunga na kusoma Biblia ndio unajua. Lakini kusaidia baba yako na $100 hauna. Lakini unang'ang'ana na kufunga na kuomba. Wewe unajua hiyo ndio peke yake. Lakini hiyo ni udanganyifu mkubwa. Utafunga na kuomba mpaka ufe. Sikudanganyi. Unafaa uongeze kufunga na kuomba na kusoma andiko upate maarifa. Na ukishapata hayo maarifa uyatumie. Utumie hayo maarifa ambayo umeyapata kwa kuchukua hatua ili nyota yako ambayo umepewa iweze kuanza kufanya kazi. Usidanganyike bwana. Lazima uwe na kitu unafanya kwa maarifa yale uliyopata. Uwe na kitu unafanya, unashughulika nayo kama biashara hivi, kazi fulani ya mikono, Mungu aibariki. Na uitolee dhabihu. Umwamini Mungu, uitolee dhabihu. Umtafute Mungu kwa eneo hilo, utafanikiwa. Sasa nimesha kueleza unaweza kutoa kafara, kutoa kama mnyama kulingana na mwelekezo wa kuhani ambaye unatoa kwa madhabahu yake. Atakuelekeza kwa jambo hili unahitaji kondoo wa miaka hii, ama unahitaji mbuzi wa miaka hii, ama unahitaji ng'ombe wa miaka hii, unahitaji njiwa wa miaka hii, unahitaji hizi wanyama wote wanatolewa. Kama mtu ambaye umeokoka unamwamini Mungu, hautoi ili usamehewe dhambi. Unatoa ili Mungu akufanikishe, maana Mungu anapokea sadaka za wanyama, anapokea kwa kuwachinja na kuwapatia maskini wanakula. Ukiwa na lengo ya kwamba Mungu akusaidie uinuke, basi utainuka mpendwa. Wacha Mungu akubariki na maarifa haya ya kusaidia kuelewa. Maana kwa hii video ninajua kuna wabishi wengi watakaobishana, lakini nimekusaidia uweze kuelewa. Ni jambo la kweli, Biblia lilipo, na mtu anakuambia ni ya kitambo, sasa hivi damu ya Yesu inatosha. Lakini damu ya Yesu hiyo, kama ingekuwa kwamba kweli damu ya Yesu, kwamba ukishaoshwa na damu ya Yesu ni lazima uwe tajiri, lazima utafaulu, basi Wakristo wengi wangekuwa wamekwisha tajirika. Wengi sana. Wakristo wengi ambao tunaongea habari zao, hao watu wa Bwana asifiwe, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Hao watu ni wengi sana walio katika shida za madeni. Ukienda katika madeni utawapata. Ukienda katika magonjwa ya kila aina utawapata. Ukienda katika roho ya kuombaomba utawapata. Umaskini mwingi umepiga sisi ambao tumeokoka. Makanisani ndio unaona kila siku Jumapili wahubiri wako na kitu inaitwa toka, sitoki, toka, sitoki. We ni nani? Mimi ni nyanyake. Unafanya nini hapa? Hiyo vituko vyote vinafanyika sababu ya kukosa kutimiza mwelekeo wa Mungu katika maandiko. Kumbukumbu 28 kuanzia penyewe, maandiko yanasema kama utasikia sauti yangu kwa bidii na kushika maagizo yangu na kutembea katika amri zangu, hizi baraka zote zitakuja na zitakupita. La, kuanzia mstari wa 15 inasema usipotii sauti na kushika maagizo na kutembea katika sheria zangu hautashika, basi laana hizi zitaambatana na wewe. Na ukiangalia sisi wengi ambao tuko kwa makanisa ya kuokoka, kumwamini Yesu, kuinua mikono na kunena kwa ndimi na kulia, wengi wanalia. Ukisikiza kilio chao ni Mungu nikumbuke.
Ukisikiza kilio chao si ibada, ni Mungu nisamee, ni Mungu nikumbuke uninue, ni Mungu. Wanalilia Mungu katika maeneo yale, wala hawalii kwa ibada kwamba wanamwabudu Mungu. Hapana, wengi wanaenda makanisani kutafuta vile watainuka, kutafuta vile watafaulu kupata magari, kutafuta vile, na wanaenda maombi yao ni kulilia hiyo, wanalilia hiyo. Unalielewa mtu wa Mungu? Hiyo ndio wanalia. Kienda mbele za Mungu, mwambie watu tuabudu Mungu, watu wanaanza kuingia kwa kupigana mashetani, toka, toka, nakemea, navunja, na haribu. Kwa sababu maarifa hakuna. Unaona maarifa imepotea. Tunaingia makanisani tuna ile shida. Sababu maandiko yanasema hatusikie. Ukiangalia katika Kumbukumbu ile ya Torati 28 kuanzia 15, watu wengi ambao tumeokoka, historia yetu iko pale. Wala kuanzia mstari wa kwanza mpaka 14 hatupatikani pale. Lakini tunapatikana maeneo za laana. Wale waokole ndio, walokole ndio naona wako tasa, walokole ndio naona wana madeni, walokole ndio naona wana magonjwa mbalimbali yasiyo na tiba wengine, walokole na wengine mnadanganywa, mnaambiwa ni kwa sababu hautoi fungu la kumi. Fungu la kumi ndio ati ndio ukisipotoa ati ndio itakuwa hii na hii, ndio hii matatizo inakuja ati kwa sababu utoe fungu la kumi. Fungu la kumi ni mojawapo ya ordinances. Ni ordinance, ni amri ya ordinances. Okay? Sasa lazima uelewe kwamba kuna vile vitu ambavyo unapaswa utii. Mstari ule wa kwanza ndio bado narudia, kama ukishika kwa bidii, kusikia kwa bidii sauti na kushika maagizo na kutii, kutembea katika njia zake. Unaona katika Yohana, ukisoma Yohana 15 mstari wa 7 au mstari wa 17 pale ama 15, nimepotea kidogo hapo, mtanisamehe, taangalia pale. Kuna maandiko yanasema ukikaa ndani yangu na maneno yangu yakae ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Yohana Mtakatifu, Injili ya Yohana 12 mstari wa 26. Bwana anasema mtu akinitumikia mahali nilipo ndipo na mtumishi wangu atakuwa. Tena mtu akinitumikia Baba atamuheshimu. Ukienda katika Ayubu 36 mstari wa 11, maandiko yanasema kama wakitii na kunitumikia wataendelea siku zao kwa kufanikiwa na miaka yao katika furaha. Unanielewa? Siku zao zote zitakuwa za kufanikiwa na miaka yao katika furaha, kama wakikubali na kutii na kumtumikia, kama wakisikia na kumtii na kumtumikia, siku zao zote zitakuwa za kufanikiwa na miaka yao itakuwa ya furaha. Hizo zote ni ahadi ambazo zimewekwa kwetu, lakini hatujui vitu vya kufanya. Sasa tukianza kufundisha hapa maarifa, vitu vya kufanya kuinuka upande wa fedha, wengine wanaanza kusema ni ushirikina, ni uchawi, kwa sababu mmekuwa washed brain na wazungu. Nyinyi mnafuata vile wazungu wanawaambia. Sisi tukijaliwa na Mungu kuwaeleza sisi desturi zetu, vile Roho anaelekeza siri za kufanikiwa, basi mnasema hii ni ushirikina, hii ni ukora, hii ni upumbavu, hii ni ujinga. Si maandiko yanasema kwamba inasema kwamba maandiko inasema kwamba mambo ya rohoni inakubalika ama inaeleweka kiroho, lakini kwa mtu ambaye ni wa kimwili hawezi kuyakubali mambo ya rohoni kwa sababu kwake ni upumbavu, ni ujinga. Sasa mimi nakuombea Mungu, haya mambo nimekuambia yanaeleweka tu kiroho. Unafahamu ada Abraham wakati anaambiwa na Mungu, kamchinje mwanao kanitolee kama kafara, iwe dhabihu ya kuchinja. Akienda kutoa pale, Mungu kamshika mkono kamwambia, nimeona imani yao na utiifu wako. Sasa nitakufanya nini? Kufanikisha, nitakufanikisha. Kamletea kondoo, na alipochinja kondoo ikubalika. Kamwambia sasa nitakufanikisha. Sasa kama ni mali nitakubariki, kama ni uwezo nitakupa, kama ni pesa nitakusaidia, Takufanya uwe wa baraka, tapanua majina yako kweli kweli. Ahadi hiyo inatoka wapi? Inatoka wakati ameenda kutoa dhabihu pale. Na dhabihu gani aliyotoa? Dhabihu ya mwanakondoo. Alishika kondoo ndiye akaletewa, ndiye akamchinja. Na hiyo sadaka ilikubalika. Haikuwa ya kuondoa dhambi, ilikuwa ya kufanikisha, kwa sababu wanyama sadaka za damu yao haingeweza kuondoa dhambi ya mwanadamu. Mungu akusaidie kuelewa hiyo. Siri ziko kwa Biblia hapo za kutusaidia kufaulu. Wala ni ubishi mwingi tumejiletea. Na tunang'ang'ana, tunajiletea na ubishi mwingi, tumesoma, tuna ma PhD, kazi ambano. We don't have work. Hatuna kazi. Mtu amesoma, amejitia bidii, ameweka bidii, ameambiwa, amesoma, amengojea PhD, amemaliza, lakini anakosa kazi. Amegraduate university, amekosa kazi. Tukieleza siri ya what to do to open doors, mnaanza kuleta mabishi. Hii message ni ya wale wanakubali, wale mnakataa, Mungu awajalie. Fanyeni yale ambayo mnaweza kufanya mkafaulu. Kama ni mema yanakubalika na Mungu anakubali, fanya ufaulu. Lakini kama hayafai, hakuna haja ya kupata mali yote duniani na unaenda jehanamu, ama unapoteza maisha ya wengine hatunajitajirisha. Hakuna haja, maana miaka yako ni michache duniani na mali unaenda kuna shida. Fanikiwa kwa njia ya sawa. Kuna njia ya sawa ya kutoa kafara wanyama aina mbalimbali yenye kulingana vile Mungu atakuelekeza, utaona ukifanikiwa. Na Mungu akubariki, Mungu akufanikishe. Wale mtachukua hii mafundisho, basi tatengeneza ninyi madhabahu. Unaweza kuja kwetu ukasema mimi nataka nitoe sadaka yangu hapa kwa ajili ya ufanisi, nataka nifanyiwe maombi haya. Basi unaweza kuja kwetu tukasikiza wewe, na nitakueleza unahitajika kutoa sadaka aina gani, unahitajika kutoa dhabihu ya aina gani ili uweze kupigana na jambo ambalo utakuwa umeniambia. Sasa mpaka ujue, si sadaka yoyote tu inakubalika. Hapana, si dhabihu yoyote, mpaka lazima ujue. Unanielewa? Asante, takutana tena kwa video inayokuja. Mungu awatetee na Bwana awape ufanisi na awabarikishe. Amina.